Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, kalamu zilinde nchi, ahimiza uzalendo, umoja, kuipenda Tanzania, ataka uchambuzi, utafiti, ujuzi Kiswahili sanifu. TAMWA TCRA yaweka rekodi tuzo za wanahabari nchini. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. UAE ya mtunuku medali, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika mauzo ya nyama nje nchi yafikia bilioni 147, habari katika ukurasa wa 7. Wabunge washauri vyanzo vya fedha za barabara, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mahakama yatoa maagizo kesi ya Lissu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Baba mwanawe jela maisha, biashara ya bangi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika kampuni 95 za uchimbaji madini matatani, habari katika ukurasa wa 7. Dr. Mwinyi ashauri mjadala umuhimu wa amani, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akikabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 20 kwa mwandishi wa habari mkongwe Tido Mhando wakati wa hafla ya Samia Kalamu Awards 2025 zilizofanyika Dar es Salaam. Kushoto ni mwenyekiti wa TAMWA Joyce Shebe, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Profesa Palamagamba Kabudi na mkurugenzi wa TCRA Jabir Bakari. Picha ya kulia ni Rais Samia Suluhu Hassan akipokea medali ya Mother of the Nation Order kutoka kwa Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan iliyowasilishwa kwake na naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa umoja huo Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sura tofauti kesi za Lissu, ni zile za uhaini na kuchapisha taarifa za uongo, zapangwa siku moja, kesi moja itakiwa ifikishwe mahakamani, nyingine mtandaoni. Wakili aeleza kinachotakiwa kufanyika, hakimu atoa amri 5, mawakili utetezi wafurahia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele ni ya Peter Kibatala yenye ikisema, katika hoja zetu tunashukuru mahakama imetusikiliza na tunaamini imejijengea heshima ya kipekee siku hii ya leo. Kikubwa tunaishukuru kwa ujasiri. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Mwananchi limeandika Mwananchi apata tuzo ya uhakika sokoni, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kilio cha barabara cha tikisa bunge, waziri atoa ahadi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Dodoma, mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi Wizara ya Ujenzi kwa mwaka wa 2025-2026 imejikita katika ujenzi wa barabara, huku baadhi ya wabunge wakionyesha hofu kurejea bungeni katika uchaguzi mkuu wa baadaye mwaka huu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika safari watoto 9 pacha walivyotimiza miaka 4. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Lissu, mawakili waipongeza mahakama kwa ujasiri. Kibatala sema imetoa uamuzi ambao haukuwa mwepesi na ambao ulihitaji ushujaa wa mahakama, sasa kupelekwa kortini. Wananchi ruksa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. UAE ya mtunuku Rais Samia medali ya juu kabisa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. MCDI yajidhatiti kushirikiana na wadau serikali uhifadhi misitu. Habari katika ukurasa wa 3. Samia wataka wanahabari kutanguliza uzalendo mbele. Habari katika ukurasa wa 4. LATRA yataka wanahabari nchini kudumisha amani. Habari katika ukurasa wa 2. Gereza la Lilungu la bongezwa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Habari katika ukurasa wa 2. Urusi Ukraine zashambuliana licha ya juhudi za upatanishi. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika ndoa za utotoni kikwazo kufikiwa usawa wa kijinsia. Habari katika ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika kesi ya Lissu mambo yaiva, mvutano mahakama, mtandao wa malizwa, mshtakiwa sasa kufikishwa kortini, Jamhuri ya banwa upelelezi. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti limeandika sioni sababu ya upelelezi kutokamilika kwa muda mrefu, takriban siku 27. Tuambiwe ni kitu gani kinachochelewesha upelelezi wa kesi ya mteja wetu, maana hakuna sababu ya msingi hapa. Ni wakili Mpoki huyo, nukuu yake imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. The Guardian Limited kidedea tuzo za Samia, habari katika ukurasa wa 8. Mafuriko ya ua watatu, wengine 17 wanusurika, habari imeandikwa kwenye ukurasa za ndani za gazeti hili. CRDB yawahakikishia wawekezaji ukuaji endelevu wa uwekezaji, habari katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika ZEC yapunguza gharama kwa wagombea wanawake, habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni mnyukano wa Makonda Gambo Arusha mjini wazidi kushika kasi, habari katika ukurasa wa 2. TAKUKURU yataja mkakati kuzuia vitendo vya rushwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake mbele limeandika Yanga Sports Club maswali magumu dabi Juni 15, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shambulio Dr. Kitima, siri nzito, eneo la tukio lina ulinzi mkali wa Suma JKT, kanisa laendelea kupinga kauli za polisi, habari katika ukurasa wa 2. Warioba afichua ya Tundu Lissu yahusu rais kuendelea kwa miaka 3 kuonekana hadharani Mei 19, wananchi ruksa kortini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika diwani CCM da mbaroni kwa rushwa, habari katika ukurasa wa 2. Machifu wazee wakutana Kilimanjaro, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Waziri Ulega aidhinishiwa trilioni 2.3 za ujenzi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda Gambo hakupikiki hakuliki, undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Gazeti Zanzibar Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, uchaguzi utakuwa uhuru, asisitiza amani, mshikamano katika jamii, habari katika ukurasa wa 2. Wanahabari zitumieni vyema kalamu, Dr. Samia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Jukwaa la kwanza la taasisi za umma kufanyika Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mlinzi wa Bobi Wine afikishwa mahakamani, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika ukurasa wake mbele. Kamata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia afunda wanahabari nchini, awahimiza kutumia kalamu zao kuhamasisha umoja, amani na mshikamano kuelekea uchaguzi mkuu. Awataka Watanzania kushiriki na kuchagua viongozi wazuri watakaotumikia kipindi cha miaka 5. Habari katika ukurasa wa 2. Serikali kuendelea kuajiri watumishi kada ya afya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Wizara kuanika mkakati wa kupunguza wafungwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Rais Umoja wa Falme za Kiarabu amtunuku medali, atambua mchango wa Rais Samia kama kiongozi Mwenye kuwaletea wananchi maendeleo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wapiga kura 101,641 waandikishwa Zanzibar, habari katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika mchakato waanza kumchagua mrithi wa Papa Francisco, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Fadlu avujisha meseji za Orlando, Shabalala naye kumekucha, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Simba dhidi ya Pamba ni kesho Alhamis saa 10 kamili jioni, KMC Complex, Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika kinachoumiza Fountain Ken Gold, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Mtihani wa Pamba Jiji da, habari katika ukurasa wa 3. Kiduku pia Lali warudi mjini, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Anatoka yao anatua Keita ni Yanga Sports Club, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Ijayo ni Yanga dhidi ya Namungo Mei 13 saa 10:15 jioni, KMC Complex, Dar es Salaam. Gazeti limeandika hakuna namna ni UEFA Champions League leo Jumatano ni PSG dhidi ya Arsenal saa 4 kamili usiku. Saudia leo Jumatano ni Al Nassr dhidi ya Al Ittihad, mchezo unapigwa saa 3 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Kamata nakala yako usome kwa undani zaidi magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Yanga njia panda kimataifa mwakani. Yanga inaweza kushiriki au kutoshiriki michuano ya kimataifa Afrika msimu ujao kama itapokwa pointi 15 kwa kushindwa kuikabili Simba Juni 15. Lakini pia gazeti hili limeandika Fadlu vita ya ubingwa bara bado, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Kikapo da walamba udhamini mnono. Habari Leo limeandika ndoa ya Nandi Yami imeisha, habari katika ukurasa wa 21. Azam yajizatiti kwa msimu ujao, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake nyuma limeandika Yanga na maswali magumu dabi Juni 15. Wadau wa hoji huku timu hiyo ikishauriwa icheze mechi lakini ikiomba kasi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Fadlu ashtukia kitu mechi Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Ateta Arsenal leo ni kufa kupona, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe unakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.